Kusita mnieleze, mnataka nini maze? Washikaji zangu mnieleze.
Kuna kitu ambacho mara nyingi watu wengi wanajiuliza sana, mpaka inafikia hatua viongozi wetu hata wa serikalini wanaumiza kichwa, hata raia wa Tanzania nao wanaumiza kichwa. Si kingine, najua unajua kwamba ni nini ambacho nachoelekea kuzungumza leo. Rushwa imekuwa ni adui wa haki hapa Tanzania. Rushwa ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini leo ndo mada yetu hii ya tujivinjari kijiweni hapa Msisili B, kijiwe cha kahawa. Niko hapa leo tunakunywa gahawa. Nite BK Bakari Katumbaku ndani ya TV TBC1, wajanja wajanja wanapenda kuita TBC 1. Msisili B ndo hii hapo ambapo naelekea hivi sasa. Kuvuka barabara napo ni tabu aga. Mambo vipi jamaa? Safi. Sawa. Wazima kabisa.
Bana, karibu zima kabisa.
Shughuli bomba. Sawa sawa, nashukuru sana.
Washikaji zangu mnieleze, mnataka nini mnieleze? Acheni kusita mnieleze, mnataka nini maze? Washikaji zangu mnieleze.
Labda ningependa kuanza kwamba nataka tuzungumzie rushwa, si ndio jamani? Tanzania yetu hii rushwa imekuwa ni adui wa haki, si ndio? Kama tunavyoweza kujua. Lakini kuna wapo watu ambao hawajui kwamba rushwa ni nini. Sasa leo ni muda wao mzuri sana wa kutambua rushwa ni nini. Blaza, rushwa ni nini?
Rushwa ni aina mojawapo kwamba ni kitu ambacho watu wanaweza kufanya jambo fulani ili kuweza kufanikisha mambo yao. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kumfanya mtu akatoa ile thamani yake ya utu na kufanya kitu ambacho tayari ule utu unapotea. Ndio hicho na kitu inaitwa rushwa, yaani kupokea kitu pasipo idhini ya mtu ambaye jasho limemtoka. Hiyo yote tunaita rushwa. Kwa hiyo kuna certified nyingi ambazo zinaweza kufanya mtu kitu kinaitwa rushwa katika pronounce yoyote, katika mazingira yoyote, iwe social, politics and economical. Yeah.
Blaza amefafanua vizuri. Kuna mtu mwingine ambaye anaweza akatufafanulia juu ya rushwa anavyoielewa?
Swala la rushwa ni kitu ambacho kinachotengenezwa kwa pande zote mbili. Upande mmoja ni yule ambaye muhitaji, na upande wa pili yule labda anayetoa, yani anayepokea, kwamba mimi nahitaji kupata huduma kwako, lakini huduma ile nitaipataje? Kwamba nataka huduma ile niipate kwa haraka, penginepo watu tuko kwenye foleni. Sasa najaribu kutoa rushwa ili niweze kufanikisha jambo langu haraka na niweze kuondoka, wakati ilikuwa mimi sio wakati wangu wa kupata ile huduma. Penginepo labda niko kwenye foleni, labda mtu wa 20. Sasa mimi nikijifikiria kwamba niko kwenye mtu wa 20 kwenye foleni, nikae mpaka nifikie hatua nitapofikia mimi ni mbali. Sasa mtu anatoa rushwa ili aweze kufanikisha haraka ile jambo lake, aweze kuondoka kwenda kufanya mambo yake mengine ili kukidhi haja. Sasa haya ndo masuala ya rushwa. Kwa hiyo yule mpokeaji yeye hawezi kuikataa kwa sababu yeye anapewa ili amfanikishe yule jambo lake kwa haraka. Kwa hiyo ina maana pale ndo tunazungumzia swala la rushwa, jinsi ninavyoelewa mimi.
Kwani huwa kuna chanzo cha rushwa, kwamba chanzo cha rushwa ni nini? Kipo?
Kipo chanzo cha rushwa.
Chanzo cha rushwa ni nini?
Chanzo cha rushwa kwanza, jambo la kwanza ni tamaa. Tamaa mara nyingi inaleta rushwa. Na ukiachana na suala la tamaa, pia ukosefu wa nidhamu. Unapokosa nidhamu katika jambo lolote lile, rushwa lazima itawale. Ili uweze kuwa na kwa sababu hiyo rushwa unaitamka pia imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Kuna rushwa ya kiwango cha chini, kiwango cha kati na kiwango cha juu. Na hizo rushwa pia zina advantage zake, kwa sababu kuna watu wengine wa nchi zilizoendelea zaidi, hata ukizungumzia United States wapi, nchi hizo zote watu wanafanya mambo ya rushwa na wengine wamefanikiwa kwa sababu ya rushwa, lakini wengine wamelost kabisa, wamefail kwa sababu ya rushwa. Kwa hiyo rushwa ina upana sana. Labda sijui sasa tuizungumzie rushwa kwa effect au tuzungumzie rushwa katika advantage na disadvantage.
Mimi nafikiri kwamba
Rushwa ni hongo.
Na hiyo hongo ambayo ipo kinyume na taratibu au ni kinyume na sheria za nchi yoyote huko duniani. Sasa na chanzo chake cha rushwa mara nyingi huwa ni uhitaji. Haijalishi uhitaji huo wa uhalali au si wa uhalali. Kwa sababu mtu anapotaka huduma ya afya akatoa rushwa, atakuwa amekosea kisheria. Lakini pia amefanya jambo ili kuokoa maisha ya ndugu au maisha yake. Kwa hiyo kwa upande wake anaweza kamefanya jambo la uhalali, lakini katika kisheria amelikosea hilo jambo. Ni kosa. Sasa chanzo chake ni uhitaji. Uhitaji wa jambo husika. Inaweza kawa ni huduma ya kiafya, kielimu, kiswala lolote. Hiyo ndio chanzo cha rushwa. Na hiyo inasababishwa na nini mpaka uhitaji wa mtu mpaka anashawishika kutoa rushwa? Ni kulingana na system yenyewe katika hizo sehemu zenye huduma. Kama huduma sasa hivi unatoa huduma za kazi, kwa system yake ya pale tayari wale wanaotaka kumwajiri mtu wamekaribisha fursa za kutoa rushwa, au katika sehemu za huduma ya afya wamekaribisha zile fursa, kwa sababu system ya pale ni mbovu. Sababu huwezi daktari mmoja akanapokea wagonjwa zaidi ya 20, au tayari umeshatengeneza mazingira ya rushwa, kwa sababu katika hao watu 20 lazima kutakuwa kuna watu wenye kiwango cha juu cha kifedha na kiwango cha chini, na tayari anaweza katoa rushwa. Na pia wakati mwingine rushwa si fedha tu peke yake, fedha hata kauli pia nao ni rushwa, kwa sababu kuna kule kujuana pia nayo ni rushwa vile vile, kwa sababu umetoka nje ya taratibu.
Labda kwa sababu mimi nafikiri kwamba tuanze kuzungumza sasa kwamba tunafanyaje kuweza kuitokomeza rushwa hii Tanzania, kwa sababu kuna vitu vingi vya kuweza kusaidia kutokomeza, hususan nyinyi wenyewe wananchi, kwamba mnafanyaje, labda wewe unafikiri kwamba ni nini ambacho kinaweza kusaidia kutokomeza rushwa hii Tanzania. Naanza na brother mwenyewe hapa.
Labda niseme kitu kimoja. Kwanza, kitu cha kwanza ni infrastructure, miundombinu. Miundombinu inaweza ikatengenezwa miundombinu ambayo itaweza kuwafanya watu waone kwamba hili jambo sio jambo zuri. Na miundombinu kwanza ianzie kisheria pia, yaani kwamba mtu anapokuwa amekula rushwa basi akamatwe na adhibiwe. Lakini mtu amekula rushwa ameachwa, si katika ngazi ya serikali, katika ngazi ya mtaa, ngazi kitengo chochote ambacho kinaongoza watu. Kwa hiyo lazima mtu aajibishwe. Kama mtu hatakuwa hajabishwa, maana yake kwamba hiyo hali ya rushwa itaendelea na mwisho wa siku kwamba itatuletea effect. Kwa hiyo lazima kwanza tutengeneze infrastructure, miundombinu na sheria pia ichukue nafasi yake. Hapo tutaweza kutokomeza rushwa.
Kuna nchi ambayo inatawaliwa bila rushwa hapa duniani?
Iko nchi moja ambayo inatawaliwa imejaribu control rushwa karibu 95% ambayo ni China. China wana sheria ngumu sana kuhusu watu wanaokula rushwa. Kwa mfano, nitakupa mfano mmoja. Kuna wakati kuna walikuwa watu, kuna kiwanda cha kutengeneza maziwa ya watoto. Umeona? Yule mwenye kiwanda yule akatoa rushwa kwa mkuu wa kitengo cha chakula cha China. Akatoa rushwa yale maziwa yale ambayo ni mabaya hayafai kutumika, yakawa sokoni. Yaliingizwa nchi nyingi sana huko Afrika, huko Ulaya nini. Sasa kitu kibaya sasa. Mchimba kaburi ingia mwenyewe, wakaanza kufa huko kwa China. Ulaya wakashtukia maziwa wakapiga biti na huko. Lakini China walipogundua yule mwenyekiti wa kile kiwanda wakamnyonga, na yule aliyekuwa mkuu wa serikali kitengo cha kone wakamnyonga. Kwa hiyo unakuta sheria kama hizo zingekuwa zipo hata katika nchi za Afrika, hayo matatizo rushwa at least sio kwamba ingekwisha. Kwa sababu tatizo rushwa ni kwamba rushwa ni kitu ambacho kinafanyika kati ya watu wawili. Watu wana mtu yuko ndani. Kwa hiyo sio kitu kiko open. Ndio inakuwa ngumu kwa wanakuwa mtu ndani wanakaa wanaongea, mtu huwezi kuona. Alafu kitu kingine kibaya ambacho kinachangia hiyo kitu. Watu wamekuwa hawana ule uzalendo, alafu watu wamekuwa na tamaa, alafu watu wamekuwa wa self-centered, wa binafsi uliopitiliza. Sasa hiyo inatokana na nini? Hiyo inakuja kutokana kwamba miiko ya uongozi ilivyovunjwa, manake hayati Baba Taifa Mwalimu Nyerere ile katika Azimio la Arusha mwaka 67 ziliwekwa sheria mbaya sana, ngumu. Unaona bana, mtu asiwe kiongozi na asiwe na kampuni, asiwe sio na mishahara miwili, asiwe mnyapala. Kwa hiyo kulikuwa na sheria ambazo ziko strict, na yeye mwenyewe aisha kumpiga viboko mtu kachukua rushwa. Kwa hiyo zile sheria zilikuwa zinawalinda, mtu anaogopa. Lakini baada ya ile sheria kuvunjwa, ilivyoanza Azimio la Arusha, watu wakawa free, mtu anafanya tu, mtu anatoka. Mimi mwenyewe nakwenda, mimi mwenyewe binafsi nisha kwenda sehemu, unaenda kabisa, unaenda unakwenda unakuta watu wamekaa foleni, lakini unakwenda pale tapu, unachukua pesa unampa mtu, unajikuta chapa, mjonjo.
Anakuita, unaitwa ndani, unaenda kule ndani chap chap, unaondoka. Alafu sasa kitu kingine, rushwa inakuwa ni kama donda ndugu, kama kansa ya damu, kila engo. Alafu kitu kibaya ni kwamba rushwa imegawanyika level, kuanzia level ya chini kuna rushwa ya kati na kuna international. International vipi? Mtu anakuja hapa anakuja kuchukua tenda ya mabilioni, anakaa na weka hela ndefu. Mtanzania hela ndogo hawezi kupewa. Kuna rushwa ya kati, kuna rushwa mpaka za kwenye elimu kule chuo kikuu. Wako watu baadhi wengine lazima ufanye mambo fulani ndio uweze kuwa favored. Sasa hiyo ni kwa tatizo kubwa sana. Sasa tufanyeje? Lazima watu wakae chini, serikali itengeneze sheria ambayo kama watu wa chini, yani unatengeneza sheria ambayo mtu anatoka kwa nikifanya hivi jambo hili litakuwa tokei. Wafanye pale sheria kwamba mtu akifanya rushwa anapigwa risasi pale nini, utakuta watu kidogo watakuwa hofu. Hamna hofu sasa. Watu wanagawana hela inakuwa shida. Ni hivyo bwana.
Nimeelewa, lakini China wana sheria kali, si ndio? Ya kwamba akigundua kwamba mtu ana kapokea rushwa, wanamnyonga, si ndio? Hivi hamwezi kufikiri kwamba China ni kwa sababu wako wengi wao ndio wanafanya vitu kama hivyo?
Hapana.
Kweli Tanzania tunaweza kufanya na sisi hivyo mzee?
Kama ni kwa wana labda wanataka kupunguza watu, hiyo sio njia. Kwa sababu labda wanasema kwamba unaona kwamba watafute njia kwa kuweka adhabu kali ili kupunguza watu, hiyo sio njia. Unaona bwana, China wana sheria. Sheria China ukitaka kuzaa mtoto wa pili lazima uende kuomba kibali. Leseni ndio unapewa. Sawa? Kwa hiyo kitu haina mshiko. Hiyo sio sahihi kwamba eti wanafanya kwa kupunguza population. Hamna. Wana sheria ambazo wanaobana wewe kwenye kwamba okay, ukitaka kuzaa lazima uombe kibali serikali ndio unaruhusiwa. Hiyo sio reason.
Aha.
Hiyo haina mshiko. Kwamba wananyonga kupunguza idadi ya watu, hiyo haijasimama.
Kwa hiyo ile ni sheria yao tu
Hiyo ni sheria ipo, huenda kama ungekuwa hata watano au 10 unanyongwa tu. Sio swala watu kwa 100,000.
Kweli?
Hiyo haijasimama. Mko watano, sheria iko, utanyongwa. Kama hata wawili unanyongwa. Sheria imesema vile vile.
Mimi nafikiri kwamba tumemwelewa mzee, si ndio? Kafafanua vizuri na katetea pointi yake vizuri. Brother, tusaidie na wewe, tunafanyaje hapo?
Rushwa duniani kote ipo, duniani kote, si Marekani, si wapi, kote kuna rushwa, ila utofauti unakuja wapi? Kwenye jinsi ya kuishughulikia ile rushwa. Hapo ndio kuna utofauti. Mzee kaongea pointi moja kwamba kasimamia kwenye China, na wewe kaongeza hoja ukasema labda China sheria zao zinatokana na wingi wa watu. Hapana. Yaani kwa nini China wanafanikiwa? Na si kwenye rushwa tu,